Baada tu ya maandamano ya hapo jana ambayo pia yaliweza kufanyika pande chache tu za Tanzania, baadhi ya wasanii wameendelea kutoa semi mbalimbali ama message mbalimbali pale katika social media, ikiongozwa tu na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye pia ameweza kuonekana tu kana kwamba alikuwa tu anawacheka vijana ambao pia walikuwa wanasema tu ya kwamba wangeweza kuandamana hapo jana, issue ambayo pia ameweza kuifanya mzaa pale katika mtandao wake wa Instagram ama Insta stories za kwake, akisema tu ya kwamba wale ambao pia walikuwa wanaandamana wako wapi ama Gen Z kitu gani, akisema tu ya kwamba imefika mahali lazima tu kama nchi wakubali kwamba rais ndio Samia Suluhu na lazima tu watu wafanye kazi, akirudia tu statement ambayo pia iko very controversial pale katika social media, ambayo pia ilishaiweka tu ishaiweza kuleta tu shida pale katika mitandao za kijamii kabla tu ya uchaguzi, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifuatilia pale katika social media, kwa sababu Diamond ni msanii ambaye pia amekaa kimya tu kabla ya uchaguzi kukamilika tu na baada ya uchaguzi ambao pia uliweza kufanya watu wengi tu zaidi kuweza kufariki katika maandamano, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakingoja aweze kumkondema ama aweze jaribu kumkosoa Samia, lakini ni kitu ambacho pia Diamond hajaweza kufanya kabisa. Ameweza tu kuweza kuonyesha kama anachekelea vile vijana ambao pia walishindwa kuweza kuandamana hapo jana, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameweza kumkosoa pale katika social media ama katika mitandao za kijamii, wakimwambia tu ya kwamba hafai kufanya vile kama msanii mkubwa ambaye pia anajulikana sio Tanzania tu peke yake, bali ni msanii ambaye pia ni baadhi tu ya the best artist in Africa na anafaa kuwa role model ya watu wengi. Hafai kuwa anaegemea upande wa mtu mmoja ama upande wa serikali, kwa sababu at the end of the day rais ataweza kuondoka, lakini msanii atabaki kuwa msanii, kitu ambacho pia Davido aliweza kuwaambia wasanii wa Tanzania hivi majuzi, na labda tu Diamond ameweza kufanya kama mzaa, lakini watu wengi tu zaidi wameweza kuichukulia very serious kabisa, kwa sababu hapo jana ulinzi uliwekwa mkali sana Tanzania, na wakasema watu wasiweze kutoka nje, kwa sababu mahali ambao pia watu walikuwa wanajaribu kukusanyika, basi kule Tanzania walikuwa wanakamatwa kabla tu ya kuweza kukua wengi. Mara hii serikali ya Tanzania inaonekana ilikuwa imejipanga vizuri kabisa, sio kama last time ambao pia wakati wa uchaguzi, kwa sababu ni kitu ambacho pia kiliweza kuwakuta off guard kabisa, kwa sababu hakikuwahi kutokea Tanzania. Walikuwa wamezoea Tanzania ni nchi ambayo imeweza kutulia, lakini waliweza kuona ni kana kwamba ni baadhi ya watu ambao pia wanatoka nje kuja kuandamana, lakini at the end of the day wakagundua kwamba ni Watanzania tu walikuwa wanaandamana siku ya uchaguzi, na ndio maana tu hapo jana waliweza kuambia watu wakae indoors ama ndani ya nyumba na wasiweze kutoka nje kabisa, na watu kweli waliweza kuogopa zaidi na wengine wakatoroka hadi Tanzania, na ni issue ambao pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifuatilia pale katika mitandao za kijamii. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.